Sunderland only one, mwamba wa kuuza viwalo katika nchi ya Tanzania, ameshusha jezi anauza 30,000. Unachukua jezi unapewa na tiketi ya kwenda Benjamin Mkapa, na kama una hela ya jezi tiketi shilingi 3,000. Ukiwa na 5,000 unapanda daladala unaenda Mkapa, inayobaki unakunywa maji ya kiroba ukiwa Benjamin Mkapa.
Shabani, unataka jeuri unaitolea wapi wewe Shabani?
Tunaenda kuwakaanga kwa sababu sisi ndo mababa wa ukanda wa CECAFA. Na kwa kuwajulisha hili, angalieni juzi watu wamecheza na CB ya Dodoma mashabiki wanne. Simba tumecheza Tripoli Libya mashabiki 55,000 wamejaa. 55, wengine si wamesimama, viti vyote 45, lakini wameongezeka wengine watu 10,000 ambao walikuwa wamesimama. Na hiyo ndio tunaifanya Simba Benjamin Mkapa, kwa sababu uwanja mali yetu, tunajaza uwanja, wengine wanakaa kwenye ngazi, wengine wanakaa kwenye bomba, tunajaza Benjamin Mkapa, tunawalipa semaji, tunawalipa Al Tripoli kwa mashabiki, tunaingia watu 80,000. Semaji, tunawalipa Al Tripoli, tunanunua jezi za Sunderland mpaka Jumapili. Sunderland hana jezi, ukichelewa unakosa. Nenda kwa mzee Sunderland makao makuu ya klabu ya Simba, nenda kwa mzee Sunderland sokoni Kariakoo, utapata jezi yako Simba Sports Club. Kwa mwanaume anavaa jezi ya kukaanga nyekundu. Ukitaka kumkaanga mtu lazima uvae jezi nyekundu. Ukiwa na mwenzio au hata kama mwenzio una wewe dada, vaa jezi yako nyeupe. Ukiwa na kijana wako unayempenda, vaa uzi wa bluu kama huu, mvalishe mwanao, nenda kapate starehe.
Mechi ngumu Shabani, mechi ngumu.
Hamna mechi ngumu. Mimi nashangaa kuna watu walikuwa wanamzungumzia Mabululu. Mabululu mzee, Simba tumecheza na steka mbele dhidi ya timu kubwa Afrika Al Ahly ya Misri. Mbele kasimama Tony Modeste, mwamba FC Cologne, mwamba Dortmund. Unapomzungumzia Modeste, siku anacheza Bayern Munich na Dortmund, Modeste anatoka sabu anasawazisha goli zote mbili. Mabululu kacheza nchi gani ambayo kafanya makubwa? Watanzania tuache ushamba, hii ndio Simba Sports Club. Walisema hamna beki yoyote wa kumzuia Mabululu. Kuna kijamaa kimoja kinaitwa Kimwalimu, sio mwalimu waupe yule, mwalimu waupe waupe, mwalimu waupe, mwalimu Yanga au mwalimu waupe, mwalimu Yanga alafu waupe tunamwambia mwalimu shule za zamani yeye anafundisha leo.
Yanga. Mwalimu Yanga.
Nimwambiaje? Hii ndio Simba, na yule ndo Chama Lonifondo, na yule ndo Abdurazak Hamza Victor Costa akazaliwa tena kwenye Simba Sports Club. Raha hii huwezi kuipata raha hii, huwezi kuipata raha hii usipokata tiketi yako. Tiketi zipo, wana Kibaha, tunakuja Kibaha kuja kufanya vurugu. Wana Mbagala kesho Ijumaa tunakuja kufanya vurugu Mbagala. Kata tiketi yako mapema, wanangu wa Simba, mpaka kesho Ijumaa tiketi ziwe zimeisha. Tukutane Benjamin Mkapa Jumapili. Tukimaliza kucheki mechi ya nyuma mwiko ambayo ni bonanza la CBE ya Dodoma, Jumapili ndio tunaenda kupata starehe ya mpira Benjamin Mkapa.
Mgeni rasmi Kagoma.
Mwamba Yusuf Kagoma, mwamba kweli kweli, kawazidi kila sehemu, kawazidi kila sehemu Yusuf Kagoma, kawazidi katika mikataba, kawazidi kwa kila kitu. Na kuna neno nawaambia Yanga, kama wao Yanga sio mfu kama alivyosema mzee Magoma. Maana Magoma akasema watu wa Yanga sasa hivi mashabiki ni mfu, ili wathibitishe kwamba wao sio mfu. Mfu maana yake mtu aliyekufa, unaongozwa bila kujijua kwenye jeneza na ndo kama Yanga. Yanga ili wasiwe mfu. Juzi mwamba Kagoma akacheza dhidi ya Al Tripoli, kamaliza dakika 90. Waende kupeleka barua kukata rufaa kafu Simba tupole pointi za Al Tripoli. Na wasipofanya hivyo Yanga basi wao mfu. Sisi ndo Simba Sports Club. Kama hawajapeleka rufaa kafu ya kwenda kukata rufaa ili Simba tunyang'anye pointi kwa sababu tumemtetesha mgeni rasmi wa mechi ya Jumapili Yusufu Master Kagoma, basi wasipokata rufaa Yanga wa dunia nzima wao ni mfu kama alivyosema Kagoma. Na walitaka kufanikiwa Yanga wamfuate mzee Magoma wakamuombe radhi, wamwangukie miguuni, kwa sababu Magoma kakaa kwenye kona yenye ncha kali, ukijitokeza na kuchoma, na akawapa elimu, na wasipochukua elimu ya mzee Magoma hawawezi kupata chochote kingine.
Anataka kusikia wenzako.
Hawajielewi, ndio maana. Kwa hiyo ni waambie tu wana Simba, tukate tiketi mapema twende Benjamin Mkapa. Ukichelewa ukate tiketi utaenda kulanguliwa, mwisho wa siku yatakuwa matatizo. Tukate tiketi mapema twende tukukutana Benjamin Mkapa, tushafungua goli mbili na Al Tripoli, tukarudishe goli zetu.